Tunayemtaka ni Nasoro Abdalla Hamisi Ulega, Mama Samia Suluhu Hassan. Ndio viongozi ambao tunakwenda nao. Huyu ndo kaja kuomba, lakini kwa alivyokuwa mkarimu huyu, nimekukubalieni, na mkimpoteza huyu Mkuranga, angalieni, hajikwezi kwa mtu, hajipendekezi kwa mtu, watu wote anawajali. Kama kiongozi wa juu anakwambieni yeye huyo atakufaeni, wewe mwenzangu mimi umekaa tu huko unasemaje? Maanake sio wanamuona, na kweli wamemuona naibu waziri kutoka uwaziri, kutoka unaibu waziri leo waziri, na juzi nadhani nyinyi sijui ilikuwa hapa, nimeona kwenye YouTube, sijui ilikuwa hapa Nape alikuwa na Nape juzi. Ilikuwa kwenu hapa. Kiwabadilisha badilisha viongozi wa ambao wana uwezo, nyewe wa shamba. Nimeona hapa sasa, sikujua ile ilikuwa wapi ile. Ilikuwa hapa. Sasa kama viongozi wale wanakuja kuja anatudanganya tu. Kweli uongozi wa kujifunza jifunza hatari. Kwa sababu mtu tayari ana mipango kama hiyo ya kwenda. Kesho ushamtoa na kuja mtu mwingine anaanza tena alifu. Leo Mheshimiwa Nasoro hapa ashajua kabisa kwamba kuna changamoto hii na hii haijakamilika. Mtakapompa tena manake mnamkumbushia tu, amwambii tena. Manake si anajua. Sasa mtakuwa tena mnamwambia tena bwana si hatuna kitu fulani, manake mnamkumbushia anavijua. Sasa msije mkakudanganyeni danganyeni watu hapa wanakuja visenti vyao. Wakija kama alivyosema Nape. Kwa sababu watu hela zinawawasha, kuleni tu. Riski haikataliwi bwana. Si ndio shehe, ukikataa riski unaweza kupata dhambi. Sio shehe, eh? Sasa nakuletea riski. Kuletea riski wewe kula tu. Weka tumboni, maisha yasonga mbele, lakini akili yako jua kabisa kwamba tunataka nani. Na tunayemtaka ni Nasoro Abdalla Hamisi Ulega, Mama Samia Suluhu Hassan. Ndio viongozi ambao tunakwenda nao. Kila kiongozi kama alivyosema Mheshimiwa Maundu anakuja na neema yake. Mama Samia kaja na neema yake na mmeiona. Ulega kaja na neema yake. Sheikh Nasoro mmeona hapo. Watoto wenu walikuwa wanakwenda wapi sijui, leo wanasoma hapa hapa. Kwa hiyo niwaombeni sana. Niwaombeni. Tunafanya yote kwa ajili ya amani. Kama kuna amani usingefanya haya. Leo mnaitakia heri nchi yetu, mnaitakia heri wilaya yetu na kata yetu kwa ujumla. Kama mngekuwa hamtakii heri msingefika kwenye hivi vikao. Lakini mnakuja mnasema maneno ya Mungu na muambie wananchi wetu maneno ya Mungu. Kwa heshima hii mlionipa, kwa sababu mngeweza kusema basi kama mbunge huyo mgeni wako uliomteua hatumtaki, nisingekuja. Lakini na mimi niwashukuru kwa sababu na nyinyi mmeniamini, mmekubali. Mheshimiwa mbunge amesema namleta mwakilishi wangu, na nyinyi mkasema mko tayari kunipokea.
Lakini pamoja na hayo, nashukuru uwepo wa kiongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi kata Mwandege, ndugu yangu Hemedi Keruke, hongera sana. Naamini tunakipambania chama. Ndugu mgeni rasmi, pia tunakutuma salamu hizi uzifikishe kwa mbunge wetu wa jimbo la Mkuranga, pia waziri kamili wa uvuvi na mifugo, ndugu yangu Abdalla Hamisi Ulega. Mwambie asiwe na wasiwasi katika kata ya Mwandege, tuko naye. Ndugu mgeni rasmi, sisi ni viongozi. Mimi ni diwani wa kata ya Mwandege. Nimepewa ilani ya Chama cha Mapinduzi kata ya Mwandege kuisimamia maendeleo. Niko makini na niko vizuri kuweza kusimamia maslahi ya wananchi wa kata Mwandege. Ndugu mgeni rasmi, tupelekee salamu kwa mama, mwambie kata Mwandege hakuna tena upinzani. Upinzani kata Mwandege umekwisha. Tuko chama kimoja tu, Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Mwandege. Ndugu mgeni rasmi, hadhara hii wapo viongozi wetu wa dini zote mbili, Na tuliweza kufungua hadhara hizi kwa dua pande zote mbili, akiwepo shekhe wangu hapa mzee Shekhe Pengo pamoja na shekhe wetu hapo, wameweza kutufungulia dua hii pamoja na mchungaji wamehudhuria. Tumeweza kufungua hadhara hii leo hapa kwa ajili ya dua, na naamini Mwenyezi Mungu dua hii ameipokea, na naamini tumekuja kwa hali ya usalama na tutaondoka kwa hali ya usalama na tutafika kwetu majumbani kwa hali ya usalama. Jambo lolote kwanza dua, na maendeleo haya yameshuka kwa mbunge wetu Abdalla Hamisi Ulega na ameshuka kwenye kata ya Mwandege kupitia diwani, na nimeashusha kwa wenyeviti wangu wa vijiji kuweza kushirikiana kwa ajili ya wananchi wetu wa kata ya Mwandege. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asante sana. Kwa jina naitwa Nasoro Suleiman Nasoro, ndiyo mlionipa dhamana ya nafasi ya udiwani kata ya Mwandege, na mimi namwahidi Mwenyezi Mungu mtasimamia kwa njia moja ya uhaki. Asanteni, tuko pamoja. Karibuni wote kwa jumla tuweze kufanikisha mkutano huu kwa hali ya amani na utulivu. Mama Samia oye! Asante sana.
Ushindi huo sio wa maneno, ushindi huo na vitendo vilivyofanywa na viongozi wetu wa serikali ya vijiji, vitongoji, diwani, mbunge na rais. CCM oye! Hiyo inatupa sisi fursa wana CCM kweli. Wao wanapata maelekezo kutoka kwa mbunge na halmashauri kuu yetu ya wilaya ya Mkuranga. Kwa umoja wao mambo yanafanyika kwenye vijiji na ngazi ya kata, mambo yanakwenda kwa asilimia kubwa. Tunakuomba mpelekee pongezi zetu mwenyekiti wetu wa CCM taifa ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kwamba sisi watu wa Mwandege tuna imani naye kubwa.
Dr. Samia.
Pala mpakani kihistoria hatukuwahi kuwa na shule ya msingi. Watoto wetu walikwenda kusoma shule ya msingi Kongowe au shule ya msingi Mwandege. Lakini viongozi wetu hawa walivyoingia madarakani wamepigania, tumepata msitu wa ekari 50 pale. Msitu ule umegawanyika katika sehemu nne: shule ya msingi, shule ya sekondari, kituo cha afya na kituo cha polisi na zimamoto. Sasa hivi watoto wetu hawaendi shule ya msingi Kongowe wala Mwandege wala shule ya msingi Kipala, wanasoma kwenye kijiji chao asilia. CCM oye! Alianzisha ni mbunge wetu wa jimbo la Mkuranga, ndugu yetu Abdalla Hamisi Ulega. Yeye ndio mtu wa kwanza kwa sisi, alituletea mifuko 100 ya simenti kwa ajili ya kuanza shule ya msingi pale. Nani kama Ulega? Nani kama Ulega? Nani kama Mama Samia? Kidumu Chama cha Mapinduzi! Tuko na shule ya msingi ya kijiji chetu, pia tumepata shule ya sekondari. Watoto wetu wakifaulu kwenye shule zetu kwenye kata hii walikuwa wanaenda nje ya kata hii, lakini mheshimiwa diwani ashikiliana na nyinyi madiwani wenzake na mbunge, mlituwezesha kupata shule ya sekondari inaitwayo Mwandege. Haya yote ni matunda ya Chama cha Mapinduzi. Haitoshi, shule ya msingi Juhudi haikaliki wala haitawaliki, ina wanafunzi zaidi ya 3145. Mheshimiwa diwani kayaona, mbunge kayaona, halmashauri kuu ya wilaya imeiona, Mama Samia kaona, akaona lazima pale iongezwe shule nyingine. Sasa hivi tumepata shule kamili, jina inaitwa shule ya msingi Maendeleo. Shule imekamilika, tunasubiri tu taratibu wanafunzi pale waanze kusoma. Nani kama CCM?
Halmashauri ya kijiji cha Kipala Mpakani, taarifa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2019 2023 ya kijiji cha Kipala Mpakani. CCM oye! Ufuatao ni utangulizi. Ndugu mwenyekiti, kijiji cha Kipala Mpakani ni miongoni mwa vijiji vine vinavyounda kata ya Mwandege.
Mipaka ya kijiji. Mipaka ya kijiji hii kijiografia, kwa upande wa kaskazini imepakana na mtaa wa Kongowe, kata ya Tuangoma, wilaya ya Temeke. Upande wa kusini kimepakana na kijiji cha Mwandege, mashariki kimepakana na kijiji cha Mwandege, magharibi kimepakana na hifadhi ya msitu wa Vikindu. CCM oye! Kijiji cha Kipala Mpakani kina vitongoji vitatu ambavyo ni Kichangani, Kipala na Kibelewele. Ndugu mwenyekiti, wakazi wa kijiji cha Kipala Mpakani wanafikia jumla ya wakazi 16,966. CCM oye! Lifuatalo ni jedwali la wakazi wa kijiji cha Kipala Mpakani kwa kuzingatia vitongoji. Jedwali, kuna eneo la jina la kitongoji, alafu kuna wakazi kwa ujumla. Kuna sehemu ya namba, mchanganuo, idadi ya wanamume, idadi ya wanawake na jumla kuu. Tukianzia na namba 1, nguvu kazi. Idadi ya nguvu kazi wanamume wako 3146 na idadi ya nguvu kazi wanawake ipo 3502. Jumla ya nguvu kazi yote katika kijiji hiki ni 6648. Namba 2, vijana wako 2000, wanamume wako 2920 na wanawake wapo 3275. Jumla ya vijana wote ni 6195. Watoto wapo watoto wanamume 1370 na wanawake 1726 na jumla ya watoto wote ni 3096. Na wengine kujishughulisha na kilimo cha bustani za mboga mboga na matunda. CCM oye!
Kwa kuwa nyinyi ndio ambao mnatufungulia mlango wa kwenda Dar es Salaam, lakini na nyinyi ndio ambao mnafungulia watu wa Dar es Salaam kuja Pwani. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Maneno yako mengi sana kuhusu Mwandege, lakini uhalisia na maneno vitu viwili tofauti. Mwandege imesimama. Mwenyekiti Kiluke, hongera sana. Lakini na imani si wewe tu, na kamati yako yote ya siasa, akiwemo muliyempa ilani ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Nasoro. Mheshimiwa Nasoro ni diwani mwenzangu mimi na ni jirani yangu, hatujawahi kukosana hata siku moja. Tunashauriana kule wanatuita sisi mapacha, lakini walikuwa wanatuambia sisi wapole sana, wapole sana, lakini waambieni tunaongoza kwa miradi. Mzee Dunda huyo hapo yupo.
Leo tumeshakutana, sherehe tunaifanya. Mungu Mwenyezi jalia sherehe iishe salama. Leo naanza na mama Rais wa Tanzania, mwenyekiti CCM taifa mnamjua, dokta wetu mpendwa Samia namalizia, mazuri mengi kafanya CCM shangilia. Mwenyekiti CCM Pwani anafuatilia, mzee Mlawa dhamana chama kimemgaia, kidumu cha Mapinduzi CCM shangilia, Mungu akileta heri mengi mtayasikia. Mkoa bila wilaya sijawahi kusikia, mwenyekiti CCM Mkuranga mjua, Magaila jina lake ndugu nimewatajia, Kiluke ndo Mwenyekiti kata Mwandege dhamana, Nuru Kingwande katibu, dada na kupenda sana. Kamati siasa wapi, kazi kubwa mnafanya, utekelezaji kata, Mungu awalinde sana. Nitakukwambia wewe mwenyekiti wetu, 25 tena Nasoro diwani wetu. Leo mwenyekiti CCM kata Mwandege ongela, baba Kiluke ongela, kuja kututembelea. Kichangani wamesema leo wamefurahia, ina tano zote nimetembelea, umeme, maji na shule kila kata wamepewa. Wapinzani watafute nini cha kutuambia, Ulega kachapa kazi hakuna asiyejua. Kuoni